Mchujo wa riadha wa kutafuta timu ya Kenya itakayoshiriki katika mashindano ya Olimpiki itakuwa na ushindani mkali, ikizingatiwa kwamba nafasi kadhaa za Olimpiki kama vile za mbio mita 800 kwa wanaume itang'ang'aniwa upya na zaidi ya wanariadha 17. Kamati ya Olimpiki na shirikisho la riadha limekamilisha maandalizi na udhamini wa shilingi milioni 2 kutoka kwa Benki ya Kitaifa pamoja na maandalizi ya mwisho uwanjani Nyayo uliashiria kwamba kila kitu kimetimia katika maandalizi ya mashindano haya.
Tunahitaji ninyi muje hapa mpe hawa support na msaidie hawa wafanye vizuri.
Wanariadha maarufu wa Kenya kama vile David Rudisha, Vivian Cheruiyot, Lilian Masai, Ezekiel Kemboi, Richard Matelong miongoni mwa wengine wamewasili jijini Nairobi kwa mashindano hayo. Hata hivyo, wengi wanafahamu ushindani utakaokuwepo mashindanoni.
Nita approach tu kama kila mtu, I'll take it, nitachukua kama mbio ule wowote.
Asbel Kiprop ambaye pia ni bingwa wa dunia na Olimpiki katika mbio za mita 1500 ni miongoni mwa watakaoshiriki hapo kesho na atapambana na zaidi ya wanariadha 20 watakaotafuta nafasi yake.
Kila mtu anataraji nifanye vyema, ilhali Wakenya wenzangu ambao wanashiriki mbio hizo pia nao wako na hukumu sana, wako strong, na nitajitahidi kuangalia kwamba naweza kuwa miongoni mwa watakaoteuliwa.
Kila mwaka Kenya hulazimika kuacha nje mamia ya wanariadha wengi ambao wamefuzu tayari kwa mashindano ya Olimpiki kutokana na uchache wa nafasi kwenye mashindano hayo. Mbio zitaanza hapo kesho na kukamilika siku ya Jumamosi, ingawa siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya mapumziko na hakutaandaliwa mashindano yoyote.